Ibrahim Class ambao kwa sasa hivi najiandaa na fight. Kwa hiyo naambia tu mashabiki zangu na Watanzania nzima kwa ujumla kwamba mjiandae tu kwa surprise ambayo itakuja. Tutaza bondia kutoka Uingereza. Kwa hiyo mkae mkao wa kula. Ibrahim Class sina kazi mbovu. Naomba tu tuombeane uzima na uhai ili mambo yaende vizuri.
Watanzania bado na kimuemue, ni lini wategemee? Leo, kesho, mwezi huu, mwezi ujao, mwakani?
Yaani nafanya kitu kama surprise. Kwa hiyo yani kati hapa yani siku yote nitawajulisha kwamba Ibrahim Class lini anapanda ulingoni. Yeah.
Lakini kwa hichi kipindi ambacho ulikuwa uko kimya, nini kilikuwa kinaendelea kwenye upande wako wewe kama bondia?
Kama bondia nilikuwa nafanya mazoezi na shughuli zangu za kibinafsi mwenyewe tofauti tofauti na boxing. Kwa hiyo nilikuwa nafanya yani ni sehemu tofauti na maisha ya ngumi. Kwa hiyo lazima sometimes ukiwa una mchezo wa boxing, kwa hiyo kuna maisha fulani inabidi wengine ufanye ambayo tofauti na boxing, ili maisha yaendelee.
Dulla Mbabe kapanda ulingoni hapa, miongoni mwa bondia ambao wewe kwako ni kama familia kabisa, na amepata ushindi wa KO. Nini ambacho umekiona kwa Dulla Mbabe kwenye performance? Je, alipewa mshindani sahihi ama alikuwa anafikia mashimo?
Ni mshindani sahihi kwa sababu mpaka mkuja kupigana umekuja kupima uzito, umepima uzito pale umekuja kupigana kwa sababu ni mshindani sahihi, kwa sababu hata yeye angefanya mistake pale naye angepigwa vile vile. Kwa hiyo ni fight kaja akacheza akashinda vizuri, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nimuona Dulla sasa anabadilika. Sasa nasi kama hivi karibuni tutaenda kumtaka Katompa, tuje turudiane naye tena.
Acha basi.
Kia Mungu tena sasa hivi Dulla.
Shughuli ile ya Arusha ndio kairudie tena.
Sasa hivi tunataka turudie. Tunataka turudie vipolo vyote, turudie vipolo vyote tulivyobakisha yani. Anasema kipolo kipasho akibani akinini akipata tupashe moto kisha tunapasha moto. Tunalia tunataka tupashe kipolo moto.
Unasema samaki mkunja ngali bado mbichi. Dulla Mbabe unamwona mbichi au kakakamaa mnampaka mafuta?
Dula Mbabe mbichi, Dulla Mbabe mbichi atupake futa. Dulla Mbabe ni mbichi. Ndio sasa tunamkunja kunja kidogo madi mambo ya vizuri zaidi. Kwa hiyo Dulla Mbabe ni yuko fiti, Dulla Mbabe ni yule, lakini sasa hivi ikija fight yote mtakuja kuona Dulla Mbabe kabadilika. Kwa sababu sasa tumekaa naye vizuri, tukaongea naye, tukampa maelezo na kukaa na makocha tukaongea naye kwamba inabidi afanye mazoezi sasa hivi.
Changamoto yake ilikuwa nini? Kati ya changamoto zake ambazo mmejaribu kuzungumza naye.
Changamoto yake Dulla sasa mechi alikuwa kanadharau, alidharau mechi. Kwa hiyo mazoezi yenyewe kafanya hajafanya ile tunavyotaka sisi yani. Kwa hiyo tukacheza fight lakini ndio watu tukapoteza. Lakini sasa hivi naye kashajielewa tayari kwamba ni bidi afanye kitu gani ili iwe vipi. Kwa hiyo naye ni mtu mzima sasa, tujaongea naye sana. Kwa hiyo tushaongea naye, tushamaliza naye kila kitu. Kwa hiyo kashatuelewa kwamba tunamaanisha nini. Na kocha Master Kinyogoli tumeongea, tukaongea naye kamuelewa.
Tulikuwa tuna usiku wa tuzo na mabondia waliingia sehemu ya tuzo ya mwanamichezo bora kwa mwaka pale Superdome Masaki. Alikuwepo Changalawe, lakini alikuwepo Pius Mpenda. Ni mabondia ambao Changalawe akachukua tuzo. Hakuwepo pale Ibra Class. Ni ujumbe gani ambao uliuchukua baada ya kwamba haukuwepo kwenye usiku ule, kwenye kuwania tuzo ya mwanamichezo bora wa mwaka?
Kama ukitaka kuangalia Changalawe tuzo kachukua kwa sababu kaenda kucheza nje na kaita medali. Na Pius Mpenda naye kwamba alishinda mechi nje vile vile, na mkanda wake wa WBC juzi umefika umekuja kawa nao. Kwa hiyo tuzo kama zilikuwa za mabondia sana sana kama ilikuwa kama walienda kuwakilisha nchi ya. Kwa hiyo mimi siwezi kusema labda imekuwa vipi kwa vipi, lakini hapana, ni mchezo na serikali ikapanga zitoke tuzo kama hivyo na watu wakapata tuzo wanaostahili. Kwa hiyo kwa sababu mimi tuzo nimechukua mwaka jana, kwa hiyo yani mimi nafurahi hata niona wenzangu na pia wanachukua tuzo za kutoka nchi za nchi yao kwamba wameenda kushiriki yani kunini kuwakilisha nchi na wamerudi wamechukua tuzo. Mimi nafurahi kwa sababu ndio watu wazidi kupata nguvu na wazidi kuongeza juhudi ya mazoezi na kumaliza malengo yao ambayo kitu wamekipangilia kukifanya.
Bwana, la mwisho kabisa, tumeshuhudia panda shuka ya pambano la Mtanzania mwenzetu Hassan Mwakinyo. Lilikuwa lipigane leo likashindikana, likabidi lipigane kesho yake. Kama wewe bondia ukikutana na situation kama ile, kichwani wewe unapata hisia gani? Umejiandaa kwa
Yaani mimi hapa cha kifupi kwamba siwezi kumlaumu Hassan. Nachoweza kumlaumu pala namlaumu labda watu ambao wanafanya nao kazi. Kwa sababu vyote vinakuwa vinatokea sometimes kwa watu wanaofanya kazi, kwa sababu watu wenye mikanda yote wa Ulaya wanajua wameelimika. Kwa hiyo hata kama mkanda hujalipiwa lazima yani kwamba kuna mtu ukishaenda kupiga mkanda. Mimi unaona kama nilienda mechi na Jackson Group wale nilienda mkanda. Kila kitu kimelipiwa fresh, nikacheza fight fresh. Kwa hiyo hiyo tu mimi sina mlaumu ambao watu ambao wanafanya nao kazi. Simlaumu kulaumu yeye. Na yeye ana makosa kwa sababu yeye watu binadamu sometimes bondia unafanya mazoezi imabidi uje upigane. Hapo mwisho siku unafika tena kama vile mtu anakustress anakuambia si kimeenda kimerudi na kwani tunakuwa tunaumia sana. Kwa hiyo mimi tu Hassan kwamba yani angalia watu kufanya nao kazi afu awe na uhakika na kitu anachokifanya. Yaani asibahatishe, afanye kazi kwa kubahatisha yani. Yeah.
Bwana Manny Pacquiao anakutaka bwana. Kila tukikutana naye anasema hawa naletewa, lakini hawa mimi napasha kama supu, lakini mimi namtaka Ibra Class.
Lakini yeye kwa sababu nimempiga kwanza hajakubali. Sawa, mimi ujue mimi kama nimefungua duka langu na mimi nafanya biashara. Kwa hiyo mimi muda wote akiwa fresh anambia tu bwana tayari aweke mzigo mezani tupigane. Mimi yani mimi simwandafii mtu. Kwa sababu bongo hii yani nishamaliza. Yani nishamaliza nishapiga wote. Yani kila mtu akipiga makelele Chini na juzi kati nikuja nikamnyamazisha. Kwa hiyo yani mimi nafanya kazi, mimi siongei, yani mimi mikono ndio inaongea. Kwa hiyo wakija pale wanapiga makelele, mimi nanyamazisha na mikono yangu.
Kwa hiyo Manny Pacquiao uko tayari naye, Jafet uko tayari naye, sio?
Yani muda wote, muda wote. Ah, Loren Japhet ni sema kama ni mtu ambaye nimemkuza mwenyewe.
Kwa hiyo hamna kitu kinachotokea.
Yani Loren Japhet mimi ni sparring partner, Juma Choki mimi ni sparring partner ambaye ni familia ambayo tuko pamoja. Kwa hiyo hata kama tukipigana siku yani jamaa hela ya maana mtuwekee yani.
Sasa.
Kwa sababu vitu na tuvunje urafiki tuanze upya yani kwamba yeah, kila mtu atengeneze hasira upya yani tuone kama tujai kuonana.
Ili mambo yawe upya au sio?
Ndio mimi.
Hivyo Simba Yanga.
Mimi.